E bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Yusto Mwenda. Leo bwana nimetembelea eneo moja linaitwa Line Polisi ambapo kuna timu ambayo inafanya mazoezi kuanzia mida ya saa 9 mpaka saa 11 za jioni. Na leo niko katika kituo kimoja kinaitwa Bende Boys ambapo kuna vijana wanafanya mazoezi hapa, umri kuanzia miaka 8 mpaka 25. Na nyuma yangu hapa ukiona vijana ndo wameanza sasa kujinyoshanyosha, lakini pia kocha kule akiwa anaweka mambo sawa kwa ajili ya kuanza na mazoezi. Kwa hiyo endelea kuenjoy kile ambacho utakiona hapa, lakini pia tunakaribisha watu wenye vipaji au kama watu wana uwezo kuja kutusapoti, tunakaribisha. Tunaitwa Bende Boys, tuko Sumbawanga mjini, na hiki kituo kilianzishwa na mzee wetu marehemu Godi Mwiga, apumzike kwa amani, lakini pia mtoto wake ambaye ni Yusufu Mwiga ndo bado anakiendeleza. Na kwa fununu tulisikia kuna jenda mbili, yani me na ke, lakini baadaye tutaongea na kocha atatuambia haya tunayosema sisi ni sahihi au sio sahihi. Endelea kutufuatilia. Mtazamaji, hapa vijana wanapasha kidogo, wanaanza kupasha misuli kidogo kidogo kabla hawajaanza kuruka hizo koni, na kama unavyoona kiongozi anaendelea kupanga na wengine baadhi ya wachezaji wanaendelea kupashapasha kidogo. Hii inaitwa Bende Boys ambayo iko Sumbawanga mjini. Mazoezi ni Laini Polisi kuanzia mida ya saa 9 mpaka 11 za jioni. Kwa hiyo kijana unayependa mpira basi unaruhusiwa kusogea hapa. Tunacho dili nacho ni nidhamu na uwezo wa mchezaji ambaye anaweza kuperform vizuri, basi unaweza ukakaribishwa hapa. Tunatamani vijana wawe na nidhamu. Hapa tumeanza program sasa ya kuruka koni, na baada ya kuruka koni kwa muda fulani ambao kocha amepanga, basi tunakuja tena kwenye program nyingine. Mazoezi haya yanasababisha mtu kuwa na afya, mazoezi yanasababisha mtu kutokuwa na msongo wa mawazo, lakini pia mazoezi yanasababisha mtu yani kuwa kawaida, kujikuta nomo. Hata kama unaona una shida fulani, basi ukifanya mazoezi wataalamu wanatuambia akili inakaa sawa kuliko kushinda tu kwenye mitandao muda mwingi, umekaa tu haufanyi chochote, ile inatuharibia sana. Kwa hiyo hapa vijana hawa wako kwenye mazoezi na tunakaribisha watu wengine pia wanaruhusiwa kabisa kufika maeneo haya. Hakuna kiingilio unapokuja kuwatazama hapa na ukarefresh mind kuliko kwenda kuangalia tu TV muda mwingi, ni bora ukaja ukaona hapa vijana. Kama unatokea Sumbawanga, chukua bajaji yako, shuka pale Laini Polisi, njoo kwenye uwanja wa Laini Polisi. Baada ya hapo utakuja kuona watu wanavyofanya mazoezi. Asante. Kila zoezi lina muda wake. Sasa hapa tunabadilisha staili ya zoezi na ndio maana kocha anawaita. Huyu kocha anaitwa Yusufu Mwiga. Kumbuka hii ni Bende Boys na tunabadilishana pia position kwa sababu kila sehemu kuna zoezi tofauti. Kwa hiyo kama ulifanya zoezi A ni kwa dakika kadhaa unahamia zoezi B. Vijana wako vizuri na wanamtii mwalimu, tunahitaji nidhamu ya hali ya juu.
Na kama kawaida tulikuwa hapa maeneo ya uwanja wa Laini Polisi ambapo Bende Boys wanafanya mazoezi kila siku kuanzia saa 9 mpaka saa 11 za jioni. Lakini sasa niko na kocha ambaye ndio msimamizi wa timu nzima ya Bende Boys. Habari za jioni?
Salama, habari za kazi bwana.
Ni nzuri kabisa. Kwa majina unaitwa nani kwa faida ya wale ambao wanatutazama kwa mara ya kwanza?
Kwa jina naitwa Yusuf Godfrey Mwiga.
Okay.
Ndio.
Wewe ndo msimamizi au ndo mlezi au ndo nani kwenye timu hii ya Bende?
Kimsingi mimi ndo mmiliki wa timu hii.
Ndo mmiliki.
Mmiliki wa kituo.
Okay.
Mimi ndo mmiliki wa kituo na pia ni sehemu ya mwalimu pia.
Okay, mmiliki wa kituo. Tuko na mmiliki wa kituo na ndo sehemu ya mwalimu pia. Tunaona vijana wanafanya mazoezi kuanzia saa 9 mpaka saa 11. Huo ni utaratibu ambao umeupanga wewe. Kuna watu wanatamani kuleta watoto wao hapa wajiunge labda na kituo hiki, utaratibu wako ukoje?
Mimi kwa sasa utaratibu ulivyo, kwanza nachukua watoto wa kuanzia miaka 8 mpaka 15.
Ndio.
Ndio, na utaratibu upo, tuna fomu.
Okay.
Tuna fomu ambazo zipo kwa utaratibu kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo mzazi akija basi anapewa fomu, anaweza kuipitia kisha anakubaliana na yale ambayo yako pale ndani ya fomu.
Ndio.
Basi mtoto yuko tayari kujiunga na kituo.
Bwana, utaratibu wetu ni fomu, na ukisharidhika na fomu basi anajiunga na baada ya kufikisha hiyo miaka ambayo ni imezidi, labda huwa unachukua utaratibu gani kama unataka kumwendeleza au inakuwa kwaje hapo?
Sababu pia tuna mawasiliano na baadhi ya vituo na baadhi ya timu pia ambazo zinashiriki ligi kuu na daraja ya kwanza. Kwa hiyo ninapokuwa nao hapa kusudio ni kuwaendeleza, sio kuendelea kubaki nao hapa hapa.
Okay.
Kwa hiyo tukishafika umri ambao anaanza akacheza mashindano, basi tunaamua kutafuta, kuna baadhi ya wakala tuna mawasiliano nao, basi tunaweza kufanya hivyo kwa huyu mtoto huyu aweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Sawa sawa. E bana, hao ndo watu kutoka Bende. Niko na mwenye kituo mwenyewe leo, ni naongea na mwenye kituo mwenyewe, tafadhali nieleweke hivyo. Wito sasa kwa jamii, yani neno lako kwa jamii ambayo inatamani sasa, yani kuna kitu inatakiwa uongee kwenye jamii hii inayotuzunguka hapa au na ndani ya mkoa na nje ya mkoa.
Mimi kwanza ningependa kwa si wazazi waachie watoto wacheze.
Sawa.
Unajua watoto wengi wanakuwa na vipaji lakini wanakosa pia mwendelezo. Na mwendelezo unaanzia kwa mzazi, sababu kunahitajika vifaa. Kwa hiyo kama unajua vifaa vya mpira ni gharama.
Ndio.
Kwa hiyo wazazi naomba kwa upande wangu wajaribu kushirikiana na mimi.
Okay.
Kushirikiana na mimi ni pale mtoto anapoishiwa kifaa basi aweze kumsupport, ingawa pia kituo kama kituo endapo kama tulikuona sisi sehemu basi tunakumanage kituo kama kituo.
ndio, Okay. Gharama zote mnagharamia nyinyi?
Ndio, tunagharamia wenyewe. Kuna watoto hapa ambao kumbuka kituo unaona kama kina sare.
Naam.
Kina sare mbili za siku tofauti tofauti.
Okay.
Kwa zile sare kama tulikuona sisi tukakuta tukakuhitaji sisi, basi zile sare kituo kama kituo kinakununulia. Na hata vifaa vya kucheza kama viatu pia tunakupatia.
Okay. Nimeona pia mna mipira mingi yote kijana anaikuta. Mtu akihitaji sasa kukupata wewe kama yuko mbali anatutazama, anatamani alete mtoto hapa kutoka nje ya mikoa, anakupata kwa mawasiliano yapi?
Na mimi napatikana kwa mawasiliano ya njia ya simu.
Okay.
Ambayo ni 06 55 77 79 75.
Ndio. Ndio. Bana, ndio.
Pia tunapatikana Instagram, Bende Boys Soccer Academy.
Bende Boys Soccer Academy. Bwana, hongera sana. Mimi nikushukuru sana kwa haya machache ambayo tumeongea, na nikwambie tu kwamba kitu unachokifanya ni kikubwa, usione kama unapoteza muda. Wewe kama msimamizi na wa kituo, kama mwalimu, endelea kupambana, kwa sababu mimi naamini kila kitu kinakuwaga na matokeo.
Mimi kwa kweli siwezi kukata tamaa, na kimsingi nimeamua kuwekeza kwenye mpira. Na hata umefika hapa umekuta vijana wapo karibia 20, lakini mipira iko zaidi ya 20.
Zaidi ya 20, yes,
Kusudio ni kwamba ili mtoto aweze kucheza mpira lazima aucheze ule mpira mara kwa mara.
Na uzoee.
Sasa kama mipira inakuwa ni michache, si rahisi kupata ubora wa ule mtoto, lakini hapa kila mtoto anakuwa anapofika session, kila mtu anakuwa na mpira wake mmoja.
Safi kabisa. Bana, mimi nikushukuru sana mwalimu, na niseme nikutakie kila laheri.
Nashukuru sana na kila laheri mzee.
Asante sana. Bana, tulikuwa tunapiga stori na mwalimu na mtu mwenye kituo, yani msimamizi mkuu wa kituo cha Bende Boys ambacho kinapatikana Sumbawanga mjini, na mawasiliano ni hayo aliyokuambia. Na hapa unavyoona vijana wako wanaendelea kufanya mazoezi kwa sababu muda bado haujaisha ule wa kusitisha mazoezi. Kwa hiyo karibu sana ewe mzazi, angalia watu wanafanya juhudi, na nikwambie tu Kipaji ni ajira moja kwa moja. Mtu anaweza akatumia kipaji chake kujipatia ajira na kuendeleza maisha. Tunaona watu wengi sana wanalipwa pesa nyingi kupitia mpira wa miguu. Sasa kwa nyie wazazi ambao hamwamini hivi vitu, basi hebu jaribu kumpeleka mtoto huku, mlete huku, mlete Bende hapa uone kama utakuwa unapoteza muda au itakuwa kwaje. Hadi wakati mwingine, ni mimi mtangazaji wako Yusto Mwenda. Asante.